Mambo vipi? Natumai unaendelea poa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. E bana, right now niko na mdogo wa Diamond Platnumz. Nimekuletea mdogo wake Diamond Platnumz ambaye hakika ama pengine haujawahi kumsikia ama ni tofauti ya wadogo zake wote ambao tunawafahamu kupitia mitandao ya kijamii. Of course huyu sio mpya, ila naweza nikasema ni mpya machoni pa watu kwa sababu hata mimi pia nimekaa nikiduaa. Ni kwa namna gani hivi kweli mtu uwe ndugu wa Diamond Platnumz alafu usipende mambo makubwa makubwa, kwamba kufahamika, kufanya nini? Kuna wengi sana huwa nawasikia sana wanasemaga light kama ningekuwa ndugu wa Diamond Platnumz mimi wangenikoma. Wewe unafikiri mtu ni kwa nini anasema hivyo? Ama ukiachana tu na Diamond Platnumz, yani kuwa na yule ndugu star. Unajua watu wengi sana wanapenda kufahamika, wanapenda sana kuwa mastar. Na unapokuwa na ndugu star, basi hiyo ni connection moja kubwa sana. Kama unapenda kufahamika, basi ndio hivyo. Ndio maana kuna wengine huku hata unakuta wanajitapa kwamba mimi ni ndugu yake fulani, ilhali hata sio ndugu yake kabisa. Sasa namshangaa huyu anaitwa Idd Santos ambaye ni ndugu wa damu kabisa wa Diamond Platnumz, ni mdogo wake upande wa baba yake, lakini kwa asilimia kubwa hakuna, yani ni wachache sana ambao wanamfahamu huyu Idi. Na siku ya jana kupitia Instagram page yake Diamond Platnumz ametutambulishia, Kiswahili kigumu, amemtambulisha huyu ndugu yake ambaye ni Idd Santos. Pengine ni jina geni kwako, lakini wale watu wa karibu na Diamond Platnumz ni watu pekee ambao wanamfahamu zaidi na wale ambao wanamfuatilia Idd Santos, kwa sababu hata Instagram page yake pia haijachangamka kihivyo, na pengine huenda yeye mwenyewe hapendi kujiweka maisha hayo, yani hapendi kujiweka ama kuonekana maarufu kihivyo, kwa sababu light kama angetaka hayo basi tayari labda sasa hivi anakimbilia 1 milioni huko ama ni vipi, kwa sababu tunafahamu ndugu wote Diamond Platnumz namna ambavyo wanafuatiliwa. Of course ingekuwa ni kipindi cha nyuma watu tungeulizwa kwamba je, Diamond Platnumz ndugu zake ni wakina nani? Wote tunamjua kwamba kuna Esma, kuna ndugu wa Diamond Platnumz kuna nani? Kuna yule Esma, lakini pia kipindi kile alikuwepo Queen Darling, kuna huyu Ricardo, lakini pia kuna Romy Johnson. Yani hao ndo watu ambao kabisa ukiuliza familia ya Diamond Platnumz ni ipi utataja hao. Na unapokuja kumzungumzia Queen Darling tayari alishatolewa kwenye listi ya ndugu wa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba sio damu kabisa. Kwa sababu kutokana na Mama Dangote ilikuwa ni January mwaka jana. Of course tayari imeshafika mwaka tangu tugundue kwamba Diamond Platnumz hana undugu na Queen Darling na wala yule mzee Abdul si baba yake mzazi, na tukaambiwa kwamba Idd Salum Nyange, alikuwa anaitwa Salum Nyange of course, ndiye baba yake mzazi na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa ni marehemu. Kwa kuanzia hapo tukaanza kumtoa kwenye ukoo Queen Darling na kumbakiza Esma Platnumz, japokuwa kuna wengine mpaka leo pia wana mashaka juu ya Esma, lakini ndo hivyo, Esma Platnumz ni dada kabisa wake Diamond Platnumz, ni dada of course, inaweza kuwa ni mdogo wake Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo, ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini baadaye sasa Mama Dangote alivyokuwa ameanika ukweli pale, akasema kwamba Ricardo Momo ambaye watu walikuwa hawamfahamu kabisa kwamba ni ndugu wa Diamond Platnumz, akatuambia yule ndo ndugu wa damu kabisa wa Diamond, kwamba yani ndiye mtu na kaka yake pale. Na ni kweli mara tu baada ya kumtazama vizuri Ricardo unapata kumuona kabisa. Yani ukimwangalia Ricardo ni kama unamuona Diamond Platnumz pale. Yani kabisa kabisa kabisa. Yani the way midomo yao, sura zao na kadhalika. Sasa hatukuwa tukiwafahamu wengine. Romy Johnson tunafahamu kama ni mtoto wa mama yake mdogo na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba ni mtoto wa mdogo wa Mama Dangote huyu Romy Johnson. Ni mtoto wa mdogo wa Mama Dangote ambaye wamekuwa wote na Diamond, kwa sababu huyu Romy naelekea aliachwa tangu alivyokuwa mdogo. Kwa hiyo maisha yao yote wamecheza wote, wamekuwa wote na kadhalika. Kwa hiyo ni ndugu. Na kitu ambacho nimekigundua kwa Diamond Platnumz si mchoyo. Hebu kuna watu wangapi ambao wanafanya kazi kwenye makampuni makubwa, aidha wao wenyewe ndio owner wa hizo kampuni, lakini hawawaajiri ndugu zao. Yaani kabisa unaona kabisa ndugu yako ana hustle, anatafuta ajira, hata kama hajasoma unajua kabisa kuna kibarua hapa naweza nikampatia, lakini unamwacha hangaike. Lakini unapomtazama Diamond Platnumz, kwa asilimia kubwa watu ambao amewaajiri pale media, pale Wasafi Media, yaani asilimia kubwa ni ndugu zake. Unapomzungumzia Ricardo, unapozungumzia hawa kina nani, Romy Jons, unapowazungumzia Unapomzungumzia hata huyu Idi Santos ambaye Diamond Platnumz amemposti kama tu kumleta ama kumtambulisha rasmi. Pia ni yuko pale Wasafi, anafanya kazi pale Wasafi Earth, nazungumzia Wasafi Media. Kwa yuko pale kama presenter na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu Idi bana alipostiwa na Diamond Platnumz siku ya jana, na yeye aliandika tu love you young bro, akamtagi pale Idi Santos. Sasa watu wakawaelewelewe, huyu Idi Santos mbona huyu anamuita young bro, ina maana ni mdogo wake. Ngoja twende tukamfuate vizuri sasa tumzumu. Je, udogo wake huo unakuja vipi? Kwa sababu kitu chochote ambacho nakipost Diamond Platnumz watu wengi sana huwa wanakifuatilia. Na nikajaribu kumfuatilia kweli Idi Santos kwa binafsi, hata mimi sikuwa nikimfahamu kama Idi Santos ni ndugu wake wa damu kabisa Diamond Platnumz upande wa baba. Kwa hiyo tushapata kufahamu kwamba upande wa baba kuna Ricardo, lakini pia kuna huyu Idi Santos ambaye ni mdogo wao. Ina maana Esma Platnumz ndo yeye pekee wa kike, sitaki kuamini. Kwa hiyo huyu Idi Santos jamani, nimejaribu kumfuatilia hapa, ni kweli kujaribu kutazama muonekano wake kuanzia kwenye kidevu hapo hata mdomo, akigeuka hivi ukamwona upande tu wa uso wake ni Diamond Platnumz mtupu. Sometimes unaiona kabisa sura ya Ricardo. Kwa hawa watu hata bila kupepesa macho unajua kabisa kweli ni ndugu. Lakini pia sio kwamba wameanza sasa hivi kufahamiana ama nini, hata ukijaribu kutazama posti za mwaka 2020 unamuona huyu Idi Santos. Mimi unajua watu wengi sana walikuwa wanafikiria labda pengine Diamond Platnumz naye amefahamu ukweli siku ile ambayo Mama Dangote ameutoa ukweli, ndo Diamond Platnumz alifahamu. Sasa tunajiuliza mbona huyu Idi Santos alikuwako Wasafi since 2020? Naona picha zake anapiga na wakina Lukamba, lakini naona posti zake za miaka hiyo kabisa. Na hata Januari, kuna hii ya Januari 16, 2021, ilikuwa ni Ramadhan. Yes, alipost. Of course ilikuwa ni labda ni Ijumaa, wakaamua tu kuvaa hizi kanzu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo walivaa hizo kanzu wote, na hapa unawaona wote ndugu, jaribu kutazama midomo yao, macho yao, ni wanafanana kabisa. Wote walivaa kanzu, wameweka pozi moja hapo la kuweka mikono kama wanamshukuru Mwenyezi Mungu na kadhalika. Na ni watu ambao connection yao ni kubwa sana, mabondi yao ni kubwa. Kwa sababu Idi Santos kuna hii hapa ambayo alimpost Diamond akaandika bro, ni kama alikuwa anaiweka vizuri kanzu yake. Na kuna siku nyingine ambayo alimposti pia Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, tulikuwa ni Disemba 22. Akaandika baba madevu, nisipojifunza kwako nijifunze wapi? Kwa Ricardo au yes no doubt. Akamtagi pale Diamond Platnumz. Lakini kuna posti nyingine alimposti Ricardo akaandika bro. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaja hapa akacomment akasema kamati kuu yes no doubt. Idi Santos akamtagi Diamond pale akasema yes no doubt. Kwa hiyo na ukijaribu kufuatilia hapo page, I mean hizi nyingine hizi, I mean comment nyingine, utapata kuona hasa wale ambao wanamfahamu. Kuna huyu Mashalove, kuna Mbosso na watu wengine kama hao. Kwa hiyo katika familia hii tayari tumeshaanza kumfahamu naye pia Idi Santos yupo bana, na vile vile ni mdogo wa Diamond Platnumz. Sema tu swali ni kwamba ni kwa nini? Ni kwa nini amekuwa kimya sana, ama ni kwa nini hataki umaarufu kivile, yani kwamba mimi ni ndugu wa Diamond Platnumz. Sasa ngoja ngoja, yaani unajua vile, lakini amekuwa kimya kwa sababu followers wake mpaka sasa hivi ni 79.4K. Hao hapo ndo followers, huku following akiwa na 503 huyu Idi Santos, na mambo yake ni ya kawaida sana. Sasa sijui ana umri gani, pengine ni mdogo au labda ameanza kutumia mitandao siku ya hivi karibuni, lakini najaribu kutazama hapa, naona post za mwaka 2020 na location yake mara nyingi sana inasoma pale Wasafi Media. Kwa hiyo huenda naye pia ni miongoni mwa wafanyakazi pale Wasafi Media. Ndio maana nimekuambia Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwa kweli ana karoho fulani hivi, ndugu zake wote anafanya nao kazi pale. Huyu Idi Santos, Ricardo wako pale. Kwa hiyo just imagine kwamba ukigeuka hivi unamuona bro Ricardo, ukigeuka hivi unamuona bro Diamond Platnumz, yani ni raha iliyoje na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Na hata siku ile ambayo ilikuwa ni Zuchu nazindua EP yake ya I Am Zuchu, ya kwanza kabisa ile. Tulipata huyu Idi Santos alikuwako pia.
Mambo ni mengi kweli kweli, na si mtu wa sasa hivi. Sasa hivi ukasema kwamba sasa hivi ndo ameanza kuwa na ukaribu na Diamond, ni mtu ambaye ni wa kitambo sana. Sema tu ndo vile mkaka wa watu kaamua tu kujikalia kimya, hataki umaarufu kupitiliza. Ise, watu wangekuwa na nafasi kama hii, sijui tungewabebea mbele gani ama tungewakamatia wapi, maana wangepiga mbio sana, wangeenda mwendo wa 5G kuhakikisha mpaka kila mmoja anamtambua, sio mtaani tu, hata kwenye mitandao hii na issue nyingine kama hizo. Anyway, una kipi hapo kumuhusu Idi Santos? Uta drop comment yako. Lakini je, ulishawahi kufahamu kama Diamond Platnumz ana mdogo mwingine ambaye anafanya naye kazi pale? Na ukijaribu kumwangalia kweli kuna mfanano ama tu ndo vile? Lakini bila shaka huyu ni mdogo wa Diamond Platnumz, ni mdogo pia wa Ricardo upande ule wa baba. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.